So
On the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi nawe.
Naam, watazamaji wa ASOV TV, tunawasalimu na tunawakaribisha tena kufuata makala yetu ya leo, ikiwa kwamba kwa siku hii tunatembelea Mulongwe, ni mjini kati hapa Uvira, barabara hii ya 30 Juin, kunakuwa sehemu ambapo akina mama anafanya kazi ya kusaga kalanga. Anasaga kalanga ili kwamba hiyo kalanga ya unga wanaita kwa jina maarufu chonga, kwa kuweka ndani ya mboga. Tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho anafanya. Kwa hiyo tunawakaribisheni tuone kile ambacho mama huyu anatengeneza katika lengo ya kuendesha vizuri kazi yake. Mama, jambo,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Machozi Rugamika.
Naam, tunakukuta leo huku kwa kazi yako, unaweza kutuelezeaje kuhusu kazi ambayo tumekuta unafanya hapa leo?
Hii kazi ni ya kusaga karanga. Karanga na pondaka inatoka chonga. Nakuwa nauzishia wakilia na wakiliante. Wanafikaka mahali hapa kununua chonga 5 kilo ama 1 kilo ama demi kilo. Sasa na uwezo wa kila mtu. Akifika hapa tunawakaribisha kwa wingi, wa baba kama vile wa mama, wa kaka, wa dada vile. Wanafika hapa tunawakaribisha, wanatununulia chonga.
Naam, kama jinsi tumekukuta hapa, hii kazi ya kusaga unaifanya je? Naam, labda wewe mwenyewe unawasha mashine unapoendelea na mengine.
Mashine hii ya kusaga chonga tunaitumikisha zaidi na essence. Tunanunua essence, tunawasha mashine, kisha tunatia karanga ya mbegu, naanza saga, mimi mwenyewe nawasha mashine na saga. Yaani karanga ya mbegu inatoka chonga. Ikishatoka chonga ndio tunatia masaki hapa, tunaanza detail.
Tunaona kwamba baadhi ya wengi ni wanaume tu ndio wanafanya kazi hii. Wewe kama mwanamke, kitu gani ambacho kimekusukuma kweli kufanya kazi hii ambayo wengine walifikiria tu ni ya wanaume?
Nimejikuta maisha kwa kweli siku hizi ni magumu sana. Ikabidi nijitolee na mimi kama vile mwanamke, juu nimekusha kuzaa watoto. Kazi hii siwezi kuiachia mume wangu ye peke aseme ataweza iweza ye peke. Nikaona na mimi nilikuwa namsaidia kidogo kidogo hii kwa kuwasha mashine kusaga chonga.
Unapata hii kalanga wapi?
Kalanga hii zaidi inatokea Kalemi ama Moba na ingine kidogo kidogo hapa Maplene hivyo.
Kama mnarangua kalanga na kuisaga, upande wako unaona kwamba ni kitu ambacho kweli kinakupatia angalau pesa ili upambane na maisha?
Ndiyo, kalanga hii inanisaidia kupata pesa, kusomesha watoto, kuvaa viatu napata mai kazi na mimi vile napata zilipendwa.
Tuambie basi, hii mashini uliipata namna gani?
Hii mashine nilipata sasa vile kwa uwezo wa Mungu alinisaidia nikapata pesa kidogo, nikaenda nunua kumagaze. Mashine ni ya mpya nikainunua $200.
Na kwa sasa unaisha tumika nao muda gani?
Inataka karibia mwaka mzima nilikuwa naitumikisha hapa.
Lakini unaonaje katika hali ya mashine yenyewe kukusaidia? Sababu huenda watu walikuwa wanapata kalanga kwa kuweka ndani ya sombe, ndani ya lengalenga, ikabidi kwamba watu wange kwenye kinu. Wewe unaonaje kwamba kwa kweli unawasaidia watu kuwapunguzia angalau kazi hii?
Ndiyo, nawapunguzia mtihani ya kutwanga karanga kwenye kino. Hii mashine sasa vile ni kizungu inafika, ndio nikakuwa nayo hapa, ndio nikasaka kalanga kwa kusaidia wamama fulani fulani.
Sasa utuambie upande wako ugumu gani umejisikia kwa kazi hii, labda inakuwa ngumu kidogo ukaona ikakusumbua angalau?
Haina ugumu wowote ule, ni ya rahisi sana. Juu ni kutia tu karanga ndani ya mashine na inasaga yeye yenyewe, ni kuwasha tu na kutia ile essence tu, hakuna tatizo ingine.
Wakati ambapo chombo hiki cha kusaga mashini kikiharibika huwa mnafanyaje?
Zaidi mashine kwa inaharibika ovyo ovyo. Siaonaka siku inaharibika hapa, siaonaka. Yaani mafuta yake ikiisha tunaongezea tu, tunamwanga ile ya zamani, tunanunua ingine mafuta ya mashine tunatia ndani.
Mbona nikana kwamba unazoea kazi hii, we mwenyewe ni nani amekufundisha? Labda angalau kufungua, sijui unasema unamwaga mafuta ya zamani unatia mpya, ni nani amekufundisha kazi hii?
Na mimi niliangalia kubengine, nilikamatia mfano kubengine banamuke banakwaka msoko Kongole. Na banakwaka na mashine yabo, ndio na mimi nikaangalia kwa ile mfano nikasema hata hii maisha nakuwa nguvu, yafaa Mungu anisaidie mimi nipate franga kidogo niende uza yangu mashine, ndio nikaileta hapa mwa Avenue du 30 Juin, ndio mimi nilikuwa natumika hii kazi ya kusaga chonga.
Katika kazi hiyo labda haukufunzwa na mtu, wewe haufikiri kwamba unaweza kuwafunza labda mabinti wengine, sababu inabidi wanawake nyinyi mfanye kazi?
Mwanajisikia kabisa awe karibu, nitamfunza bila tatizo.
Wakati wewe umefunzwa au kulipa?
Sikulipaka juu habiko vya zaidi, habiko vya nguvu. Ni kuangalia tu kwa macho na akili yako basi na bidii basi.
Na unafikiri kweli mwalimu, kama wewe unaweza pia kupata fursa ya kuwafundisha wengine kwa bure, ndio maana unatoa wito kwamba waje?
Hakuna tatizo, mwanajisikia ataweza fika, naweza mfundisha kwa bure juu na mie Mungu alinipa kwa bure.
Basi wito gani unatolea serikali, labda ungepata mashini kubwa au msaada fulani kuinue zaidi kimaisha?
Yaani serikali inisikilie huruma, kama inaiteza jaliwa neema na kupata franga, bataweza ninunulia ingine mashine kubwa na installe hayo hapa. Manajisikia kukuya anakuwa angalia mfano hapa.
Ina maana ukishinda unasaga mchana mzima, huwa unasaga kama kilo ngapi au saki ngapi hivi?
Kwa mchana mzima tunasagaka 110 kilo. Kwa mchana mzima 110 kilo ya chonga.
Na hapo unaona kweli mna faida fulani kutokana na kwamba labda mnanunua mafuta ya petroli na hata mafuta ya kuweka ndani ya chombo hiki.
Ndiyo napata chakula nyumbani, sombe, maharagi haikosi juu ya kazi hii hapa.
Basi kwa kumaliza, labda una ndugu unaweza kuwatolea salamu wenye kuwa eneo hili la kwako au pia wenye kuwa eneo ya nchi za mbali.
Ndiyo kuwasalimu. Ya kwanza nasalimia watumishi wa Mungu wote wanakaa Uvira mzima na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Wakristo fulani fulani nao nawasalimia. Na yeye wanasikia sauti yangu hata inakuwa makwame na kwala ni ya mama kukomala, nao nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo.
Naam, asante sana mama, tunakushukuru na tunasema pia asante kwenu watazamaji wa ASOV TV. Kama jinsi leo tumewaonesha kwamba tumefika sehemu hii ya Mulongwe hapa ambapo akina mama huyu anafanya kazi, kweli anafanya kazi, anasaga kalanga. Bila shaka mtayarishaji wa makala yetu ya leo, jina langu ni Mazambi Mpengewa Kulitete, na kamera ikiwa yenye kushikiliwa naye Bwana KL. Acha basi niwatolee pia salamu nyinyi nyote mnaotufuata vizuri kwa nchi zote, nikianzia nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata tuseme Uvira ambapo leo tunapatikana watu wa Mulongwe ambao wanatutazama, pia wale ambao wanapatikana huku Bukavu, wale wanaopatikana sijue Baraka, Kamituga na Kalemie, wale wote wanaopatikana Goma, wale wanaopatikana Norway, wanaopatikana Uswisi, wanaopatikana Uingereza, wenzetu wote wenye kutufuata vizuri kupitia ASOV TV huko Amerika, Kanada na nchi nyingine ambazo hatukutaja. La ziada sina, basi makala nyingine kama hii mtayafuata baadaye. Kwaherini.